Ipo kwa ajili ya wazazi wala nani, ila ni nyinyi wadogo zangu ambao leo mnaondoka. Safari yenu ya maisha ndiyo inaanza. Hapa mnamaliza form 4, tunatarajia muende mkamaliza advance, tunatarajia mkaende mkasome universities. Sawa ndugu zangu, mwaka 2006 na mimi ni graduate form 4 Rungwe Sekondari. Kwa hiyo na mimi nilipita kama hatua yenu, lakini sikukatisha sehemu yoyote, nikagraduate tena form 6 Songea Boys na nikaenda university nikamaliza. Kwa hiyo sikuwa na njia yote ya mkato. Kwa langu kwenu ni kwamba hakuna maisha ya mkato. Mnanielewa? Hakuna maisha ya nini? Kabla sijaendelea, ninaomba mkuu wa shule niwazawadie wanafunzi wa kila somo waliofanya vizuri. Nimeambiwa yapo masomo 11. Nadhani kama academic yupo tufanye haraka haraka. Ita mmoja kama ni hesabu niletee, geography niletee, niwape zawadi kidogo niwashike ili nitoe motisha kwa wengine wanaobaki. Naomba tufanye haraka haraka.
Asante sana.
Haraka haraka utasogea, utapata maji sio mbaya ya kufulia nguo jioni.
Asante ndugu mgeni rasmi. Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Somo la Kiingereza.
Naomba baadaye utafua nguo mdogo wangu.
Somo la Kiingereza Oliver Feli Mwambete.
Njoo, njoo, njoo. Hongera sana. Somo la nini?
Kiingereza.
Ni nani?
Oliver Feli Mwambete.
Huyu huyu tena. Hongera sana.
Somo la Oliver Feli Mwambete. Somo la jiografia. Somo la jiografia ni Oliver Feli Mwambete. Somo la uraia. Kwa upande wa somo la uraia ni Oliver Feli Mwambete. Somo la biolojia. Biolojia ni Oliver Feli Mwambete. Somo la kemia. Kwa upande wa kemia ni Niva Jackson Pashila. Somo la
Nimeahidi nikiwa na akili timamu utakuja kwa mkuu wa shule, mambo yakiwa mazuri, naomba nitafute, nitalipa ada mimi zote hadi anamaliza form 6. Na hapa tuombeane uzima. Asante sana. Mkuu wa shule kuna vitu alivisema hapa kuhusu fensi. Sasa tunafika hatua tunajenga fensi kuzuia wanafunzi weti wasiruke. Hili kwangu naliweka kwenye negative way kwamba hebu hivi kweli wanafunzi tunafikia hatua ya kujengewa fence eti tusiruke, kwamba shule hamuipendi namna hiyo? Wazazi nyumbani, hivi ni kweli na wewe unakubali, unaambia mtoto wako anatoroka na wewe unafurahi tumfungie geti humu ndani? Mimi nafikiri wazazi na watoto wenu mkae nao vizuri, msome shule. Sasa hivi hakuna mambo mepesi mepesi. Utaenda kuomba kazi Tigo, watakuambia tupe vyeti.
Amen.
Utaenda kuomba kazi Vodacom, watakuambia tupe vyeti. Utakwenda CRDB kuomba kazi, watataka nini? Vyeti.
Vyeti.
Kwenye NGO zote duniani watataka nini?
Vyeti.
Cheti. Ndio mfumo tulionao sasa hivi. Hakuna njia pekee utasema utaenda kuomba kazi Voda hauna cheti chochote, haiwezekani, si ndio jamani? Kwa hiyo naombeni watoto wenu muwasisitize wasiwe watoro. Jambo lingine nimeona hapa matokeo yaliyopita hapakuwa na zero, na mimi na mdomo wangu hivi hivi, na hapa hapatakuwa na zero tena.
Kuwa mgeni rasmi Ushongwe Sekondari, niliwaambia mwaka huu ni mwaka wa mwisho wa zero, na kweli zero haikutokea. Nipigieni makofi kwanza.
Makofi mengi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Kwa hiyo ninaamini hapa pia hatutakuwa na zero, ikiwezekana hata 4 isiwepo. Lakini la mwisho kwa wazazi, tunawaomba, tunajua wazi, si ndio? Tunajua kila mtu Mungu amempangia maisha yake. Tusikate tamaa eti kwa sababu mtoto wako kapata division 4, hapana. Usikate tamaa kwa sababu mtoto wako hajaenda advance, hapana. Sasa hivi kuna vyuo vingi. Unaanzia form 4, unapiga certificate, unapiga diploma, unakwenda university. Kwa hakuna haja ya mtoto sasa kutumia fimbo kwamba umefeli wewe mpumbavu, huna akili, hapana. Mpe moyo. Tunasoma miaka 4 lakini mtihani tunafanya kwa wiki moja, si ndio? Mambo yanakuwa ni mengi hapa katikati. Mimi kwa rafiki yangu mmoja nisoma naye Ilunga Sekondari, alifeli form 4, lakini sasa hivi nitaka kwenda Dar es Salaam, ni dereva wa New Force, basi la New Force. Huwa anapiga simu anawekea siti ya nyuma nzuri kabisa. Kwa hiyo ina maana hakukata nini? Tamaa, maisha yake yanaendelea na familia, watoto wake wanasoma, ni dereva mzuri. Kwa hiyo usimkatie tamaa nani? Mtoto.
Toto.
Sawa? Hiyo nahimiza hapo ndugu zangu. Ndio ushindi naanziaga hapo hapo. Amefeli form 4 unamzila. Ukishamzila tu na yeye anajizila. Akishajizila atafuta njia ya mkato. Njia ya mkato mwishowe ni mauti, utazika mwenyewe. Kwa hiyo mtoto wako hebu ukiwa naye ishi naye vizuri. Nasema nimemkabidhi mwalimu mkuu Headmaster shilingi 600,000. Hii hela si ya kwake, ni kwenda kuwapongeza walimu ambao matokeo yaliyopita hakutoa zilo hata moja. Kwa hiyo walimu hawa naomba ukawanunulie sukari iwepo pale ofisini, hata kama itakuwa ni wiki moja, lakini zawadi huwa haitoshi.
Ndio.
Lakini kidogo naombeni walimu staafu mkipokee kwa mikono miwili. Sina mengi ya kusema, nimeshayamaliza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mungu.
Na majukumu mengi kweli kweli, lakini kwa kututhamini sisi wana Ilunga kaona ni vema uje, alafu yale yabaki utakwenda kuyakuta. Kwa hiyo nikushukuru kwa muda wako, lakini kubwa zaidi kwa hiki ulichokifanya hapa. Inawezekana wewe ukasema bwana ni kidogo, lakini kwetu sisi ni zaidi ya kikubwa. Hili kwetu ni deni, lakini tunaahidi kufanya kazi kiasi kwamba thamani ya hiki ulichokitoa basi viendane.